Wazazi wao. Ee Mungu, naomba uniwezeshe ili niweze kuwasaidia yatima na wajane.
Mama,
Tazama vile wanavyoishi katika ukiwa wa kuondokewa na wazazi wao. Wanaishi bila upendo wa wazazi wao, si kama watoto wengine wanaoita. Hata na wao walitamani kuita hivyo, hata na wao walitamani kusoma vizuri, kuvaa vizuri, kuwa na upendo wa wazazi wao. Wengine wamefiwa na wazazi wao kwa ugonjwa wa ukimwi, wengine kwa ajali, wengine kwa maradhi mbalimbali. Ee Mungu, kilio changu ni juu ya kuwasaidia yatima hawa.
Ewe Mungu Baba wa mbinguni, naomba sikia kilio changu. Nawaleta yatima wote kwako, waliofiwa na wazazi wao wanahangaika. Nawaleta wajane wote kwako, nawaombea wawe na faraja, wakutegemee. Ewe Mungu Baba wa mbinguni, naomba sikia kilio changu. Nawaleta yatima wote kwako, waliofiwa na wazazi wao wanahangaika. Nawaleta wajane wote kwako, nawaombea wawe na faraja, wakutegemee. Wengine walikufa kwa ukimwi, wengine walikufa kwa ajali, wengine walikufa kwa ukimwi, wengine walikufa kwa ajali. Wewe ni baba wa yatima, wewe ni baba wa wajane, wewe ni baba wa yatima, wewe ni baba wa wajane. Waone yatima hawa wanateseka, hawana walezi wa kuwalea.
Oh, hawana msaada Bwana.
Waone wajane hawa, twaomba amani we juu yao, we Mungu wa wajane.
Oh, twaomba faraja kwao.
Sio kwamba na wao walipenda, sababu ya kifo, kifo kibaya kilichosababisha.
Yote hayo ni sababu yako wewe kifo.
Waone yatima hawa wanateseka, hawana walezi wa kuwalea.
Oh, hawana msaada Bwana.
Waone wajane hawa, twaomba amani we juu yao, we Mungu wa wajane.
Oh, twaomba faraja kwao.
Sio kwamba na wao walipenda, sababu ya kifo, kifo kibaya kilichosababisha. Wahurumie hao, wasaidie hao, waishi kwa amani, wanakutegemea.
Wahurumie, wahurumie, saidie yatima na wajane.
Wahurumie hao, wasaidie hao, waishi kwa amani, wanakutegemea.
Oh, saidie, wasaidie, wahurumie.
Ndugu yangu, toa
Wasaidie,